Mpende Yesu asubuhi, mchana, jioni, mpende Yesu. Jua liwake, mvua inyeshe, mpende Yesu. Wakati wa kiangazi, wakati wa ukame, wakati wa masika, wakati wa kipupwe, mpende Yesu. Wakati wa dhoruba, wakati wa hali shwari, mpende Yesu. Ukiwa nacho, usipokuwa nacho, mpende Yesu. Usipompenda Yesu, unataka umpende nani? Tengeneza mahusiano yako na Yesu. Amri kuu za Mungu ni hizi, zile 10 zote tunazozijua zimejumuisha zikatengeneza amri hizi. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu akasema kile unachotaka utendewe, watendee wengine, kile usichokitaka usitendewe, usiwatendee. Alikuwa anajaribu kutufafanulia hivi, nawezaje kumpenda jirani yangu? Na jirani umjue jirani, sio kila mtu ni jirani yako. Hapa tunazungumza kwa walioko ndani ya ufalme. Kwa hiyo spiritual, nani jirani yako? Kuna mahali pengine akasema wapendeni ndugu. Spiritual, ndugu yako ni nani? Lazima uweze kuidentify, usije ukajigonga na kila mtu. Tumeshakutana na scenario hizo nyingi, tumeishi na watu lakini hao hao ndo wachawi wetu, ndio tuwaite majirani hao. Be filled with the Holy Spirit, jazwa Roho Mtakatifu hata kushuhudia huyu ni jirani yako, huyu sio jirani yako, huyu ni adui yako, huyu anapiga gizani. Ndio maana kama Roho wa Mungu yupo ndani yetu anatufundisha, mwambie nifundishe. Usiishie kusema tu ni mwaka wa Roho Mtakatifu alafu hujamtumia. Umemtumia kweli ipasavyo? Mtumie ipasavyo. Hapa nifundishe. Andiko linasema nimpende Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote. Roho Mtakatifu, nampendaje Bwana kwa moyo wangu wote? Muulize, atakuelekeza. Hivi ninampendaje kwa nguvu zangu zote? Hivi nguvu zangu ni zipi? Kwa akili yangu yote? Hao. Alafu narudi nasema mpende na jirani. Muulize, Bwana Roho Mtakatifu, jirani yangu, nipo kwenye mazingira ya watu wengi, I am socializing with everybody, naye hivi jirani yangu hasa ni yupi ambaye anastahili mimi moyo wangu nimpende? Sio kila unayekutana naye ni jirani, sio kila unayoishi naye ni jirani yako. Wengine tumekaa na watu lakini ni wachawi, humo humo tumekaa nao. Wengine tumeishi nao lakini ndio malango ya kuzimu, yani ni malango ya kuzimu yanatembea. Wengine tunaishi nao lakini ni maagent wa kuzimu. Huyo sio jirani huyo. Muulize Roho Mtakatifu. Hebu tujifunze, jifunze kumwambia Roho Mtakatifu, naomba uwalebo kila ninayekutana naye nimjue, yani label them, huyu ni jirani, jirani wa namna gani? Ndio maana akasema hivi, adui yako umwombee. You need to identify adui ili uweze kumwombea. Lazima mjue hivi unayekaa ni adui, ni rafiki, ni jirani. Hao watu ninaokutanaga nao ni akina nani? Kwa sababu everybody unaye socialize naye kwa namna moja au nyingine analeta athari either positive au negative kwenye maisha yako. That's why you need to identify everybody unayekutana naye. Wengine wanatumwa.